Hiyo tunatakiwa tuanze kufanyia kazi. Kwa hiyo hizo ni 5 categories.
Akikabidhi vifaa hivyo, Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Khalid Mohamed amesema ni vyema vijana kuchangamkia fursa za masomo kwa vile wakati uliopita zilikuwa hazipatikani na kabla ya mapinduzi zilitoka kwa ubaguzi.
Nyinyi umri wenu bado mdogo, mna nafasi nzuri zaidi ya kujiendeleza kielimu, na ndio msingi peke yake. Ukitaka maisha bora ya kesho, lazima kwanza ujenge msingi wa kujielimisha zaidi, na hiyo iwe ndo hulka yako, tabia yako. Lakini ndani ya soko la ajira unaweza wewe mwenyewe ukajiajiri na ukaweza kuajiri wenzako. Tumeelewana hapo? Lakini hayo yote hutoyaweza kama hutokuwa na taaluma iliyokuwa bora.
Mwenyekiti wa CCM mkoa mjini ndugu Burafia Silima amempongeza Dr. Khalid kwa kutimiza ahadi yake kwa muda mfupi, ikiwa ni kuonyesha anavyothamini elimu na juhudi za Chama cha Mapinduzi mkoa mjini kuwa na chuo hicho pamoja na kuwa na kituo cha redio cha Mwenge FM.
Kwa moyo wako huo, inshallah Mwenyezi Mungu atakusaidia na atakusaidia zaidi.
Na wanafunzi walitoa maoni kufuatia kupatiwa kwa msaada huo.
Namshukuru sana kuonyesha moyo wake, na sababu hii ahadi alitoa kabla hapo nyuma, na sasa hivi kaamua kuja kutimiza ahadi hii mbele yetu sisi.
Msaada wa vifaa hivyo umetolewa na Dr. Khalid binafsi na wala si taasisi, ikiwa ni kutimiza ahadi yake ndani ya wiki mbili aliyoitoa wakati wa mahafali ya 7 ya chuo cha Mwenge Community Center. Nikiripoti ni Haji Ramadhan Suwed.